Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mungu kufika katika kambi hili la wasichana ambalo limejumuisha mikoa miwili, Simiyu na mkoa wa Mara. Mbele yangu nina msichana, nitamwomba ajitambulishe ili niweze kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Ashura Paulo, natokea kata la Mwambo, mkoa wa Simiyu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah aliyetoa sheria ya Mungu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka
Neno Baka maana yake ni nini?
ni sehemu ambapo watu hujumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara Arabu.
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Syria.
Kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdullah bin Abu Talib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika kabila gani?
La Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 571 Hijri, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahabu.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Mji wa Madina.
Baba wa Mtume alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume alifariki lini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6.
Mama wa Mtume alifariki wapi?
Mahali paitwapo hapo palipo baina ya Maka na Madina.
Eleza umbali kutoka Madina hadi Aliabwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kutoka Maka hadi Aliabwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kumwonyesha mtoto wake Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani? Taja jina la mama aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Halima Saadia radhiyallahu anha.
Bi Halima Saadia aliyemlea Muhammad kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abu Muttalib.
Hazrati Abdul Muttalib. Hazrati Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanawe wa mwisho kuzaliwa Hazrati Abdul Muttalib.
Hazrat Abdallah
Hazrati babu wa Mtume alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
akiwa na miaka 8.
Babu wa Mtume alifariki akiwa na umri gani?
Miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrat Abu Muttalib ndiye aliyemlea utotoni katika ujana wake.
Hazrati Abdul Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara, na alikuwa analeta maji kwa watu waliokuwa wanakuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi gani katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Hazrat Abdul Muttalib radhiyallahu anhu kwa kuwa alikuwa anaishi kwake.
Nani aliyekuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrat Abubakar
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alikwenda na nani?
alienda nchini Syria pamoja na baba yake mkubwa Hazrat Abu Muttalib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria ya Yamani.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Harufu Nzuri?
Ndiye alikuwa mwanachama wa Huzuri.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka gani?
Miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Hakusoma kabisa, ambaye alikuwa anafundishwa na
Hazrat Khadija alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 25.
Hamna, miaka 40.
Miaka 40.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii